Thank you for watching and welcome back. It has been 10 years of devolution and many key services, among them health, have been fully devolved. In as much as it's a serious issue for Kenyans, counties have a worrying trend of failing to do more for health delivery. This has seen a number of counties struggle with health workers' strikes. Our reporter Hezron Kimari focuses on four counties which have considerably reduced their allocation to the health budget.
Buguta village in Taita Taveta County is home to Alice Mwatibo. We met as she makes her way to Buguta dispensary. Her child was unwell. The doctor prescribed 5 types of drugs, but only one was available.
Toka hapa hospitali Buguta Health Center, nilikuwa nimeleta mtoto wangu hapa, alikuwa hajisikii vizuri. Nilipofika pale nikamwona daktari na nikaeleza magonjwa ya mtoto wangu, nikapatiwa, akaandikiwa. Nilivyomueleza alikuwa na magonjwa yenye alikuwa nasikia, dawa zenye nimeandikiwa ni kama 5 hivi na nimepata moja. Na hizo nikiangalia hizo 4 nimeenda chemist na hata ni 800. Na sina hata matarajio ya pesa karibuni. Hata nashindwa mtoto wangu atafanyaje? Na ni mgonjwa hapa hata hawezi.
Over 600 kilometers away, we get to Kiwandani Dispensary in Kilifi County. The facility served a population of more than 19,000 people. The patients here face similar challenges, top among them shortage of drugs, medical staff and delivery rooms.
Sasa wakazi wetu wa huku upande wa Kiwandani, kwa sababu kuna hii dispensary iko karibu na wao, wengi wao wanaenda kule Kiwandani. Na kwa sababu population ya Kiwandani ni kubwa, hata ile huduma ambayo wangeipata kwa haraka inakuwa ni ngumu kwa sababu population iko juu sana.
Wakati wa kujifungua mara nyingine huwa tuko wengi, vitanda havitoshi.
Changamoto ni hizo dawa. Utahudumiwa kweli, lakini ukifikia kule kwa kuchukua madawa utapata zile dawa ndizo ziko na nguvu katika mwili hakuna.
Upande wa madaktari kuajiriwa imekuwa ni swala nyeti, maanake hata mimi mwenyewe venye mbona naona hatujaajiriwa bado na kaunti.
According to a report by USL Tilted Stawisha Pwani, the health budget allocations of the 4 coast counties, Kilifi, Kwale, Mombasa and Taita Taveta, has been reducing since the 2021-2022 financial year. In 2021-2022, they had 4 billion of 14.8 billion, 2.9 billion of 12.3 billion, 3.7 billion of 13.1 billion, and 2.2 billion of 7.3 billion respectively. In 2022-2023, the 4 counties budgeted 3.4 billion of 13.7 billion, 2.6 billion of 8.5 billion, 3.6 billion of 13.7 billion, and 1.9 billion of 7 billion respectively. Kilifi, Kwale, Mombasa and Taita Taveta counties allocated 3.8 billion of 18.7 billion, 2.9 billion of 10.9 billion, 3.5 billion of 13.7 billion, and 2.0 billion of 7.4 billion respectively. The report further indicated the percentage of failed budget in relation to the entire budget in this county also reduced. In 2021-2022, health was 28% of entire budget in Kilifi, 24% in Kwale, 28% in Mombasa, and 30% in Taita Taveta County. In 2022-2023, it dropped to 22% in Kilifi, 30% in Kwale, 27% in Mombasa, and 28% in Taita Taveta. The same trend continues in the financial year 2023-2024. Senior county officials disapproved the report.
Ukiangalia kwa upande ile positively ni kuwa sekta ya afya ndiyo yenye inapewa mgao mwingi zaidi kiasilimia hata kulingana na sekta hizi zingine. Kwa hivyo japo kuwa haijakuwa ikipanda nani kwa sana, lakini tumepiga hatua.
Of course, it's not enough, but because we also have other things to do, because for us to have good health, you need water. So we need to allocate money to also get water. We also need infrastructure. For you to access the facilities, you need to have access roads to the facilities. You also need education. So we are allocating what we can, but it's not enough. So in short, we still have challenges in terms of funding our health issues.
As much as the department has been getting the highest Share of the total county budget, I still feel it is very insufficient. And also looking at how the budget is distributed among the programs, you would see programs that are majorly affect the citizens. That is under the special programs where we have maternal health, child care, TB, malaria, and so forth and so forth, has always gotten the least share of the budget.
Experts have faulted the withdrawal of Level 5 grant by national government to facilities like Coast General Hospital and low revenue collection by the counties as major challenges in the health sector.
Now, something happened in 2019-2020 financial year. The national government, they converted part of the grants that used to go to the counties, a grant that used to be called a level 5 hospital grant. So that grant and 3 others were converted into equitable share. So that means the money that used to come to the counties directly, like Mombasa used to get around 388 million per year as a grant. So has to supplement whatever the county is allocating to the health department. But still that is not enough because the facility is serving the entire coastal region.
Jambo jingine ambalo lina athiri afya ni training ya madaktari. Ushaona? Madaktari wengi ambao wanahitimu baada ya kufanya kazi kwa miaka 3 au miaka 2 hutaka kwenda kufanya masomo zaidi ili waweze kuspecialize katika nyanja tofauti tofauti za udaktari. Na mara nyingi kaunti zetu hazina uwezo wa kuweza kugharamia matibabu masomo haya.
Nationally, the Minister of Health received a total of 141.2 billion compared in the 2023-2024 budget, which is lower than 2022-2023 budget, where 146.8 billion shillings was allocated to health.
Deni sasa la serikali limeongezeka kupita 10 trillion, na mipango ya kulipa deni hili imetatizika kwa sababu ya zile fedha ambazo tuna kodi zinazokusanywa hazitoshi kiwango cha deni ambacho na matumizi ya serikali ambacho kiko. Kwa hivyo kwa mfano mwaka huu 2023 2024 pesa zinazokuja katika akaunti zetu zimeongezeka kwa bilioni 15 peke yake. Zimetoka bilioni 370 zikienda mpaka bilioni 385.
Gatuzi la Kilifi tumeweza kupitisha mswada bungeni, na kwa miaka 3 sasa hospitali zetu za Kilifi wanaweza kutumia kuokota pesa na kutumia pesa kutoka wao wenyewe kupitia kwa ile fund yenye inaitwa HSIF ambayo ni Health Service Improvement Fund.
Residents in these counties have expressed concerns about how county governments have handled the health sector in 10 years into devolution.
Katika ugatuzi kwa miaka hii 10 ni hiyo hiyo maternity iko pale, na huwa miradi inakuja, tunapangilia, tunaiweka, lakini inapita tu, hatujaona imeshikwa mkono, imeendelea. Ndio maana imekaa mpaka sasa haijaisha ile maternity.
Nikisema kwamba nini madaktari wana uhaba, utapata daktari yule atahudumu mchana, huyo huyo pia anaweza apate wenye wamama wajawazito ambao wamekuja kujifungua usiku na aweze kukesha pia.
Tukiangalia pia katika zile pesa zetu ambazo tuokota kama kodi katika akaunti zetu, nyingi pia bado hazijaweza kufunguka ili kaunti zetu ziweze kupata ruzuku nyingi na ziweze kuhudumia mambo yake kama wanavyotaka kufanya.
Despite the challenge of inadequate funds allocated to health sector, the counties have little to show for the 10 years of devolution. Stakeholders are in agreement there is much more to be done by the county and national governments and NGOs to address the shortage of availability of drugs and equipment. Hezron Kimari, KTN News, Health Budget Crisis, Taita Taveta County.